Fika umri wa mibale hataki kusali, piga bakora. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume. Tatizo na nyie kina mama mnapenda sana watoto wenu, mnawapenda sana. Sasa mtawakimbia kiama. Haki ya Mungu. Mungu anasema kumwambia Mtume, waambie hao mali, watoto, wanawake havitowafaa lolote siku ya kiyama. Mtoto atamkimbia baba, mama atamkimbia mumewe, mume atamkimbia mke. Siku nzito sana. Yauma tubura sarat, siku ya kuoneshwa mtu yale ulikuwa umeyafanya duniani. Si mmeona mmekuja hapa mmekaa, wallahi malaika wanaandika, wallahi nakwambieni, wanasema ya Rabbi, waangalie wanawake siku moja walikaa wakawa wanataka maana hii ni tiba, sio kwenda kwenye ushirikina hii. Kuna wale washirikina wanafika, na unasema tawi ile, tawi ile, unajitayarisha eti tawi ile, alafu kwanza hakutibu mganga mpaka apandishe. Yeye ana mayasa, wewe una maimuna. Wanaelewa mashehe hawa. Alafu nakwambia wewe unaitikia tawi ile na wewe tawi ile. Ambia sasa nimekuja, ambia weka 100,000 hapo. Jini eti anajua hela. Weka 100,000, alafu wakati unaondoka usiangalie nyuma. Mnaambiwa au hamwambiwi? Unajua kwa nini unaambiwa usiangalie nyuma? Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Nendeni madrasa mkasome. Nendeni. Anakupandisha, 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 alafu jini linakuja. Kuna jini moja limedai chipsi. Ah, wewe jini unadai chipsi. Eti jini nataka chipsi. Wewe jini nataka chipsi. Piga wewe, njoo, njoo upandishe kwangu nataka chipsi, utaona. Utakula bakola na chipsi hamu itaishi. Wewe jini nataka chipsi. Maneno ya kinafiki haya. Kuna vitu vinatakiwa vya kiutaalamu kama hivi. Vijana nataka kufanyeni dua. Wewe fikiria dua inasoma masaa 5. Utabadilisha mkao wewe mpaka utachoka. Wewe fikiria umekaa sehemu kumtaja Mungu masaa 5. Mungu anaweza akakataa hilo dua. Masaa 5. Mimi nilikimbia wapi kule? Kibada. Unakumbuka wewe mtoto? Nimekimbia. Tena wewe masaa 5 si rahisi. Masaa 7. Kila kipanda lapanda shehe huyu. Kila kipanda lapanda shehe huyu. Kila kipanda shehe huyu. Nikamwambia hapana, mimi nakatiza hii. Mimi nimeondoka. Watu wamerudi saa 12 jioni. Wewe unafikiri mmekaa sehemu mnamuomba Allah masaa 8. Allah anaweza Allah anasema niombeni nitakujibuni. Niombeni nitakujibuni. Alafu Allah alivyokuwa fundi, kabla hujaomba kishajua mja wangu kuna kitu anataka. Huyu anajua kabisa, huyu mama huyu anataka ongezewe mwenzi. Anajua. Anajua kabisa, anajua. Anajua kabisa. Na kweli baada ya wiki utaona umeletewa mwenzio. Allah anajua. Alafu msiwe mnakasirika kuletewa wenzenu. Ndio Mungu kishasema oweni katika mnaowapenda, kaanzia wawili, watatu, wane. Kwa sababu gani? Mnajua tumeambiwa tuoe wake wane. Mnajua kwa nini? Kina mama mnajua kwa nini? Kwa sababu duniani mko aina nne tu. Kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mweupe na kuna mweusi. Mwembamba na mnene. Sasa sampuli. Kwa hiyo maana ukiweka ndani uweze ukaenda ukafanya mabalaa mengine huko. Ndio maana mnakatalia kwa waume zenu wasioe. Ndio maana akipita pembeni huko wanakutana na wale wala chipsi wale. Hehe. Wale wala chipsi. Chipsi kuku, mbuzi, mayai, maini, soda, hatoki. Hatoki. Akienda huko saa 8 usiku ndo anarudi. Wale wanaelia chips na vile vidude gani wewe? Vile vidude gani vya kwenye meno wanahitaji?
To speak.
Nini? Stick. Eti anakula Hebu fikirieni nyie, mtu anakula chips na kile kijiti, hebu fikiria. Alafu hapo kishajikoboa nyusi katoa zote hizi, kapaka wanja paka huku na mwingine paka huku, alafu kaweka yale manyoa makatani yale yale mwatanga yale yameenda kwenye mkonge huko, yamelanishwa kayavaa. Sasa ukija upepo wewe ndio utacheka, utamwona tena eti na yeye mzungu. Mtatumaliza haki ya Mungu tena. Eti we Bakozi, we ushawaona, lakini anafanya analeta sisi zinafunikaga macho zile, au nyinyi hamjawaona? Sasa zinafunikaga macho alafu mtakatika shingo eti. Sasa ukimuuliza nini, eti nywele ndefu. Katani za Tanga. Alafu kuna nywele zinauzwa mpaka milioni, kuna wigi inauzwa mpaka milioni 3. Nikikupa habari ya wigi, nikikupa habari ya lipustiki, wewe utakimbia. Sina haja kukwambia kwa nini umewekewa lipustiki, sikwambii. Hatari tupu. Yote imeletwa mumkufuru Mungu peke yake. Yaani maana yake unavaa wigi unamkosoa Mungu wako kwamba alikosea kukuumba. Mnanielewa mnielewi? Wangapi wananielewa? Mkono juu, tuteremshe. Kuanzia leo ni marufuku, ni haramu mwanamke wa Kiislamu unakwenda kwenye eti wanaenda saluni, we wanaenda saluni, unaona eh? Kwanza anaweka dawa. Sikiliza sasa, anaosha zile nywele, alafu kuna dawa zao zinatoa povu zile nywele zinavutwa. Nisikilize we, nisikilize, zinakusanywa zile nywele zile, alafu zinaoshwa, alafu anaingizwa kwenye oven, anakaa, maana ni oven yule, dryer ni oven, mimi naita oven tu, si ya kukaushia eh? Anaingia kwenye dryer wa masaa mawili. Wewe unajua unachokipata pale. Unajua wewe ukiingia kwenye dryer ule umeme unaingia kwenye ubongo, unajua matokeo yake au unaingia tu? Shauri yako. Sasa kama ulishawahi kufanya, njoo kesho muombe msamaha Allah. Muombe msamaha, ushakosea sana. Kuna maradhi umeyachukua wewe, ukiyapata wewe, ukipona bahati nzuri lazima ulemae. Na ndio maana walietia karikiti nywele zao huwezi kuona wanafuatwa na nzi hata siku moja. Nataka kupeni homework, mtafute mtu aliyeweka dawa kama kichwani kwake anatoa nzi. Nzi mwenyewe anajua huyu mtu wa motoni. Nzi mwenyewe anajua hili jamaa la kwenda motoni hili. Muda wote linakufa, nzi kapata lawama. Hatari! Kuna vitu mmeletewa kina mama vingine vya ajabu kabisa, yani havifai. Uislamu wote unakataza. Haikatazi mwanamke upendeze. Kuna vitu unapaka ina, unachana nywele zako safi kabisa, unasuka, unapendeza, unaweka mafuta nywele yako kichana inapendeza, Masha Allah. Nini wewe kwenda kukaa motoni kwa sababu ya miaka 60 ya dunia? Kuna wengine wanakula vidonge wao weupe. Sasa ndio unakuta kidonge inamchubua hapo, unakuta mweupe hapa, mweusi hapa, blue, Mirinda, Coca-Cola. Akikuangalia na yeye macho nyani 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 kabisa, aliyopita bora nyani kuliko yeye, bora nyani na foki napiga, bora nyani. Nafanya mchezo hapa, hatari sana, hatari.